Tunataka tujifunze kwa wiki zima hili, tutajifunza juu ya maono. Bwana Yesu asifiwe sana. So mifano yangu mingi itakuwa kulingana na kile ninachokiishi. Haleluya. Kulingana na hili somo. Maana nafurahia sana kutoa mifano ambayo naifanya. Na Biblia inaniambia Yesu kabla haja anasema aliwafundisha kile alichokifanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani maana yake kama hujakifanya huwezi ukafundisha. Haleluya. Biblia inakuchambua pale, inasema wewe naye pia ni mwalimu wa uongo. Si mnasemaga kuna manabii wa uongo na walimu wa uongo wapo. Yaani ukisema kitu ambacho hujakiishi, wewe ni mwalimu wa uongo. Haleluya. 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 Tutajifunza juu ya maono, lakini pia tutapata muda wa kuomba, maana leo Jumatatu ni siku ya maombi. Lakini tutaanza na hili somo na isinki tunaweza tukafika nalo mpaka Jumapili. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunajifunza juu ya maono. So nafikiria watu wengi wanajua maana ya maono, si ndio? Tunaweza tukasaidiana tu kwa pamoja. Hapa tunataka tushare kitu kwa pamoja. Maono. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ninaamini kila mmoja mahali hapa ana maono. Au ninaamini kila mmoja atajitambua kwamba je, nina maono ama sina maono. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Maono. Kama kuna mtu anataka kung'ara dunia hii, kama kuna mshirika anataka kung'ara dunia hii, lazima uwe na maono. Kinachotung'alisha sio maombi. Kinachotung'alisha ni yale maono. Maana maombi yanafanyika ili kuyasukuma yale maono yako yanayoweza kufanya ukang'aa. Sio shida wote tunaabudu. Sio shida wote tunafundishwa. Ila tuna maono gani juu ya kila tunachokifundishwa? Kinachoweza kunitofautisha kati yangu mimi na wewe ni yale maono niliyoyabeba. Kinachoweza kunifanya mimi hapa nieleweke sana, mimi hapa nifahamike sana, ni yale maono niliyoyabeba. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kinachotung'alisha kwenye maisha yetu ni maono. Maono ni kitu kinachomfanya mtu ang'ae. Kung'aa kwa mtu, sizungumzii sura. Kung'aa kwa mtu ni kutambulika, kutambulikana. Kwa mfano kwenye hii jamii hapa, ukizungumzia mtu mmoja anaitwa Zongi, so many people Mwanza hapa wanamjua, si ndio? Kwa sababu gani wanamjua Zongi? Ni jina tu Zongi. Yale maono anayoyafanya ndiyo yamemtambulisha lile jina. Kinachokufanya utambulike sio jina ulilolibeba, ni yale maono uliyoyabeba. Yusufu kilichomfanya atambulike sio jina Yusufu, ni ile njozi aliyoiota, ni yale maono. Maana njozi, tutaangalia maana maono. Maana njozi inapokuja inakuja aidha usiku, si ndio? Katika ile njozi inapokuja inaanza kuitafakari katika akili. Halo? Sasa unapoitafakari katika akili, sasa unaanza kuyatengeneza anakuwa nini? Maono. Bwana apewe sifa. Yusufu kilichomng'alisha ni ile njozi ambayo ndio yalikuwa maono yake. Kinachonifanya mimi ama wewe kung'aa ni maono. Iwe ni kwenye sehemu ya kazi, iwe ni kwenye sehemu chochote unachokifanya, ni yale maono. Hata mwanafunzi asipokuwa na maono hawezi kutambulikana, hawezi kujulikana. Yale maono aliyoyabeba juu ya kile anachokifanya ndiyo yatakayomtambulisha, ndiyo yatakayomfanya ajulikane. Sio shida kuwa wanafunzi 800. Je, una maono? Bwana Yesu asifiwe sana. Juu ya kile unachokisoma unayo maono? Haleluya. Maono ndiyo yanayomsukuma mtu kujulikana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio maombi. Ila maombi ni kichocheo cha kufika kwenye yale maono yako. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Maono ni msingi ama ni sheria inayokuongoza kufika mahali fulani. Ni msingi ama ni sheria inayokuongoza kufika mahali fulani. Maono ni msingi ama sheria inayokuongoza kufika mahala fulani. Kwa mfano, mimi natamani maono yangu ni kuwa mfanyabiashara mkubwa, si ndio? Lazima ukitaka kuwa mfanyabiashara mkubwa, yale maono ndio yanayoanza kukuongoza. Hello? Unatakiwa ufanye nini ili ufike hapo?
Kwa hiyo kuna vitu ambavyo unatakiwa uvipitie ili uweze kufika kwenye hayo maono ya kuwa mtajiri mkubwa. Kwa hiyo lazima ziwepo sheria. Kwa mfano, unataka kuwa, wanasema nguvu za kimungu zisibitike kwenye maisha yako. Una maono kwamba mimi nikiwa natembea viwete watembee. Kwa hiyo kuna maono fulani ambayo uko nayo ndani yako. Unasema nataka nikiwa nasema hapa mtu anapokea uzima. Hayo ni maono. Sasa kuna sheria zinazokuguide ili uweze kufika kwenye hayo maono. Kuna vitu unapaswa usivifanye. Kuna mahali pengine inakugharimu usiende kwa sababu una kitu unataka kufika mahali fulani. Hello. Unaweza ukaabudu siku zote na usitoe pepo kwa sababu huna maono ya kwamba mimi nazihitaji nguvu za Mungu. Hello. Ndio maana unaona Kristo alikuwa na maono. Alikuwa muda wake ni kuhubiri Injili, akitoka kuhubiri Injili anarudi kwenye maombi. Maana maono yake alikuwa ni kuukomboa ulimwengu. Umeelewa? Umeelewa? Maono yake alikuwa ni kukomboa nini? Ulimwengu. So kwa maana Kristo ukumuona anafanya vitu vingine. Ukumuona anacheza karata. Kulingana na yale maono anayotaka kutembea, kufika kwenye hicho kitu, yalimguide kwamba hapa karata hapana. Hapa baa hapana. Wewe utatembelea hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo maono ndio yanayokufanya ufike mahali fulani. Yaani maono yanaweza akakutenga na watu. Bado hamjanielewa. Bado hamjanielewa. Mimi kipindi cha nyuma, na mimi najitolea mifano yangu, nilikuwa natembea na watu tofauti tofauti wengi sana. Ila kadri ninavyozidi kwenda kwenye yale maono yangu, ndivyo ninavyozidi kuwapunguza watu. Kwa sababu maono yananifanya kutembea kwenye njia nyingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. For example tu nikutolee mfano. Mtu mwenye milioni 30 anakwenda kuongea na mtu mwenye 50,000, 500,000. Anaweza akamshauri nini? Huyu anataka ushauri kutoka kwako. Ila mimi nataka kufika mbali, lazima nimtafute mtu mwenye milioni 100. Amefikaje? Unaona maono yanavyoanza kufanya. Baadaye usije ukasema rafiki yangu toka amefanikiwa amenibagua. Hapana. Vision ya mtu inabidi uachane na watu fulani. Hello? Vision. Yaani yale maono uliyoyabeba, kuna watu inabidi uwapunguze. Hello? Hello? Bwana Yesu asifiwe sana. Tunawaambia kuna watu sometimes wanaenda kwa matajiri, si ndio? Unashangaa tajiri anavyokupokea, ukiongea naye sentensi mbili tatu unasikia anakuambia ah, sawa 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 sawa. Unajua ni kwa nini? Hataki kukusikiliza kwa muda mwingi, unamuondoa kwenye vision yake. Ila akija mtu anayeongea swala linalomuhusu yeye, mtakaa masaa 8 na mtapiga story vizuri. Hello? Kwa hiyo usimuone mtu akasema ah, huyu jamaa vipi? Ah, watu wanatembea ili wanataka wafike mahali walipokusudia kufika. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivi ni vitu adimu. Hivi sio vya maombi. Hivi natakiwa ujielewe kwanza, wewe ni nani? Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo ukikutana na mtu ni tajiri unaongea naye tena, si unajua tajiri wengi wanajuaga mtu akija analia shida tu. So hawakupi muda mrefu wa kusikiliza. Atakwambia tu hebu nicheki muda fulani. Ukitaka kufika kwa tajiri, ngoja nikuibie hii siri. Ukitaka kuongea na tajiri, niwaibie siri. Usipeleke wazo la pesa kuomba pesa, peleka wazo la kumuingizia pesa. Hapo ndio mtafanya connection. Niambie kwa nini? Yeye ana lengo la kuongezeka, hana lengo la kupunguza. Halo? Unaelewa? Hapo mtakaa naye. Maana umeit kwenye vision yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo maono ndio yanayotufanya tutambulikane. Maono ndio yanayotufanya tung'ae. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa mfano, sisi hapo Liberty tuko maduka 200 na kama 10 na kitu. Yote anauza vyombo aina zote zinafanana. Halo? Sasa ili uweze kupiki kwenye hiyo game unatakiwa uwe na nini? Lazima uwe na maono. Si wote wanaofanya biashara pale wana maono.
Kuna wengine wapo wanafanya biashara tu kama anafanya biashara. Hivi hujawahi kujiuliza kwa nini duka la fulani linang'aa, linakuwa na wateja wengi na ile halina wateja? Ushawahi kujiuliza hicho? Sio dawa, ni vision ndio inafanya watu kufika mahali pale. Maana ile vision yako ndio inayokuonyesha. Haleluya. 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 Bwana Yesu asifiwe sana. Makanisa yanaweza yakawa 200 hapa Mwanza na mengine yanaweza yakawa yamepangana hapa na hapa na hapa. Inategemea kanisa letu lina vision gani. Ndio linaweza kusema kwamba watu wakawa wanakimbilia. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio swala makanisa ni mengi, swala ni vision gani ulionayo. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo ile vision ulionayo ndio inayokufanya ung'ae, ndio inayokufanya uzidi kuendelea, ndio inayokufanya uzidi kufanikiwa. Vision ulionayo ndio inayokufanya kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Na mtu mwenye vision hauwezi ukamkatisha tamaa hata kwa nini. Ngoja tuangalie nini maana ya maono. Au kwa kusema kwa uchache tu mtu anaweza akanisaidia nini maana ya maono. Maono ni nini? Haleluya. Maono ni nini basi? Maono kifupi sana. Maono ni imani. Andika tu. Very simple. Maono ni imani. Hebu fungua na mimi. Nitakupa maana mbili hapa, utazielewa tu. Fungua na mimi Waebrania 11 mstari wa kwanza. Inasema, basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo. Hakika wapi? Eti anakwambia imani ni kuwa na uhakika, uhakika wa mambo yatarajiwayo. Ukishasema uhakika, it means ni kitu ambacho umekwisha kiona, si ndio? Hichi kitu kinaonekana wapi? Ushawahi kujiuliza? Hiki kitu ukisema uhakika kimeshaonekana ndani yako. Ulimwengu wa roho sasa ndio nauzungumzia hapo. Hicho kitu ukisema uhakika kimekwishaonekana. Ndio maana nikasema mtu akikuuliza nini maana ya maono, unamwambia ni imani. Haya, maono naweza nikasema kwa lugha nyingine kwamba ni kitu kilichoonekana kwenye akili yako ama kilichothibitika kwenye akili yako. Yaani akili yako imekwisha kiona ama imekwisha kikamata. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ndio maana ya maono. Ni kitu ambacho tayari kimekwisha onekana kwenye akili yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Yusufu anapata njozi usiku. Umesikia? Hapa kuna kitu. Alipopata njozi usiku, alipokuwa akikaa inamsumbua. Ile njozi ilikuwa inamsumbua wapi? Ndani ya akili yake. Ni kitu kinaonekana ndani ya ufahamu wake, ndani ya akili yake. Akasema no way, nitaenda kuwaeleza ndugu zangu. Halo? Akasema nimeona 1 2 3 ya kwamba nyota na mwezi na nani vitaniinamia. Baba yake akaelewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Akaelewa yale maono aliyopewa Yusufu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. So nataka tu nikwambie kidogo kwamba ukiwa unaona hauna ubavu, njozi unaona inakuelekea wewe, usiiseme. Bora utulie tu, maana ukiisema wanaamka. Sio wabaya, yaani na wenyewe wanaamka kutumiwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Mimi bana nikiona njozi mimi nasema. Mimi natamanigi iwahi kutimia. Unajua unaweza ukaona njozi ukasema mimi ni tajiri mkubwa, afu ukiangalia chini umevaa yani mpaka mwenyewe hujielewi. Alafu naye mwambia anasema huyu jamaa amekuwa chizi ama vipi? Wewe unaweza ukawa tajiri wewe?
Ndani yako kuna kitu kimeumbika, unauona utajiri na maono ndani yako tayari, lakini nje haieleweki. Ndio maana Biblia inasema utu wetu wa ndani unafanywa upya, lakini utu wetu wa nje unazidi kuchakaa. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo maono ni kile kitu kinachoonekana ndani ya akili yako. Ni kile kitu ambacho kimekwisha shikika kwenye akili yako. Kwa mfano tunapokuwaga tunaomba hapa, unasema mwambie mwenzako wewe ni tajiri. Umeelewa? Ni simple sana nikikwambia sema wewe ni tajiri, lakini je, unaiona ndani yako? Unaiona ndani yako? Hayo ni maneno ya kukalilishwa. Hiyo inatakiwa iumbike kutokea ndani yako. Kwa mfano mtumishi wa Mungu akisema wewe ni tajiri, kama imeumbika ndani yako utasema amina, kwa sababu ndani yako ndio inayokusukuma kusema amina nguvu na kwa nguvu zote. Lakini mwingine atasema amina maana hata haelewi, maana haionekani, ana maono hayo. Wewe unadhani tunaposemaga amina unadhani ni kuchechemka tu? Ah, kuna kitu kimeiti ndani ya ufahamu wangu. Haleluya. Haleluya. So mimi sishangai hata tukawa tumeokoka wote, lakini tutazidiana. Inategemeana maono tuliyobeba. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mtu mwenye maono huwa halii hata siku moja. Ukiona unalia bado hujawa na maono. Sana mtu mwenye maono amekaa katika kipengele cha kuchekwa. Halo? Yesu alivyokuwa akijua kabisa maono yangu ni lazima ni ukomboe ulimwengu. Wale wamama wanafika wanamwambia tunakulilia Yesu. Akasemaje? Jijilieni nyinyi na watoto wenu. It means mtu mwenye maono huwa akubali kuhurumiwa, kwa sababu ukimhurumia unakatisha maono yake. Yeye anachokitazama kwamba hapa ninapita, ninaelekea pale. Halo? Watu wataweza kukuona umeanzisha kabiashara. Haise, ako kabiashara kakaenda siku 5 kakakatika ka. Umeelewa? Watu wakaja wanakwambia tulikwambia. Tulikwambia, na wewe unaferi unasema basi ngoja niache, ni labda nitafute nyingine. Una maono wewe. Mtu mwenye maono nimekwambia anafananishwa na mtu mwenye imani. Maana Biblia inaniambia mtu mwenye haki ajapoanguka mara 7 atasimama tena. Kinachokusimamisha mimi na wewe sio maombi, ni yale maono tuliyobeba. Maana ndani yangu bado yanasema kwamba nitafika. Kwani hujawahi kuwakuta watu wanaomba humu wanalia tu? Unajua mtu akiwa anaomba hana maono, hana nguvu. Maana anachokiomba hakijui. Hello? Lakini mtu anayeomba mwenye maono huwa ana focus. Hakuna chochote kitakachoweza kutokea kikamkatisha. Mfano mzuri ni Yesu Kristo. Wewe umezaliwa, watu wameishaona maono yako kwamba uwezo wa ufalme uko juu ya mabega yake, ataitwa mshauri wa ajabu, mfalme wa wafalme. So au ufalme wa wafalme unakuja, jamaa anachaniwa nguo, anatemewa mate, eti huyo ndio mfalme wa wafalme. Kilichomfanya Yesu unatema mate anakutazama, alikuwa hataki kuharibu ile vision anayoiendea. Watu wengi mmekatisha vision zenu, mmepewa tu cheche kidogo hivi, ukajikuta umeropoka sana. Ushangaa ulikuwa unaenda kwenye nafasi fulani wanakushusha. Ni kwa sababu huna maono. Mtu mwenye maono ukimtukana anakucheki, alafu anaangalia yale maono yake, anasema tunaendelea. Yani yale maneno yanayokuja kwa mtu mwenye maono ni sawasawa na nguvu fulani inayomsukuma kufika kwenye ile hatima yake haraka. Haleluya. Haleluya. Ukiwa mtu mwenye maono, maneno yoyote yanayopigwa juu ya maono yako ni sawasawa na mtu aliyewekewa labda lifti, kwamba yale maneno ndio yanakupeleka sasa. Ngoja niwatolee tu mfano mdogo. Ukiwa unafanya kazi alafu ukawa unatembea mwenzako akwambia, yani na wewe una kakiatu wako. Alafu ulikuwa na maono sasa ya kununua kakiatu. Unashangaa siku hiyo hiyo hata budget ulikuwa umenani bado haijakaa vizuri, ukashangaa tu tap unaenda kuchukua kiatu pa cha zaidi hata huyo.
Nani aliyekusababisha kununua kiatu? Sio wewe, ni yule aliyekuambia neno baya. Umeelewa? Umeelewa? Yaani, ngoja nitolee mfano wangu. Mimi nilikuwa na rafiki yangu. Yule rafiki yangu akajenga nyumba. Alivyojenga nyumba, akamfuata mke wangu akamwambia, mume wako anaenda Nairobi kila siku, hata ameshindwa kujenga chumba cha chumba kimoja. Ni rafiki yangu akaenda kumwambia mke wangu. Mke wangu akaniambia, alivyoniambia nikamwambia mke wangu, yale maono tuliyoyaona sisi hatuwezi kujenga chumba kimoja. Lakini yule ninamshukuru alikuwa ni chachu ya kunifikisha hapa nilipo. Wewe unaweza kusema ametumiwa na shetani. Sio shetani. Mungu mwenyewe anaweza akawa amemtumia. Mimi naisoma Biblia, kuna sehemu methali inasema hivi, Mungu anawacheka watu wanaokataa kufuata sheria yake. Mungu mwenyewe anawacheka watu wanaokataa kufuata sheria yake. Mimi na wewe tujiulize, Mungu ulishawahi kumuona anamcheka mtu? Mungu anaishi ndani ya watu. Wale wanaokucheka kuna kitu kimetumwa. Haleluya. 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 Ukiwa na ufahamu huo, hakuna fitina. Unakuwa unatazama kwa jicho la positive, ambalo jicho la Mungu. Yaani unauona ubaya katika wema. Haleluya. Lakini hiyo inategemea vision uliyoibeba. Kama huna vision lazima urushe. Maana kinachokuguide ili usiende vibaya ni ile vision ulionayo, yale maono ulionayo ndio yanayokuguide usirudishe ama usifanye chochote, bali usimame kwenye ile sheria ili kutimiza lile lengo ambalo umelikusudia. Lakini kama huna vision, tunakuta hello, ukiona ndoa nyingi zinapigana, hazina maono ya kuwa ndoa njema. Hello. Hivi unajua sisi tulio watu na mitego. Hello. Hebu fikiria kama mimi nimeoa hapa, alafu Mama Rose namgonga ngumi, alafu mimi ni mchungaji hapa. Hivi nikitoka kule wakija kunisema kwa apostle hapa, baba amenipiga sana. Hivi hata kama nilikuwa nataka kupanda grade fulani nashuka mara ngapi? Mara 8 chini. Sina maono. So hata mke wangu anaweza akawa chachu ya kunifikisha mimi sehemu napoelekea. Hello. Hello. Kuwa makini. Lakini huwezi kuwa makini kama huna vision. Yaani mke wako huyu huyu uliye naye hapo anaweza akawa ndiye sehemu ya kukufikisha mahali fulani. Haleluya. Hebu fikiria, mimi nachukuaga simple tu kwa mfano lile neno nililowaambia alilopewa na rafiki yangu. Ningelikuwa hakuna understand yote ningemwambia hivi, na wewe umemsikiliza? Nilichomwambia nimwambia mke wangu, shukuru Mungu, pokea hilo neno. Tunasimamia hapa. Ukiwa mwanamume kwanza mlianzaje? Mimi sikutaka kuanzia. Mlianzaje kufika hapo? Inakuwaje? Huna maono. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Afu nikamtia ujasiri nikamwambia, tazama hii nyumba, mimi mwenyewe nimepanga nyumba ya vyumba viwili na sebule. Alafu ananiambia nijenge kichumba kimoja tulale kama mbuzi. Nilimpa neno kama hilo. Unaona? Nilivunja ile neno kwa hekima. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi najua nyie mlioana juzi juzi hivi kidogo, itafika wakati unakuwa unasikia tu wanawake siku zote wanatamani kuwa na kwao. Jamani, mlioa mnajua wanawake wote wanatamani kuwa na kwao. Kwa hiyo akisikia rafiki yako amejenga afu wewe hujajenga, anaanza kuwa anakutazama kama mara mbili mbili hivi. Alafu sometimes mnatembea pamoja, mwenzako anazidi kusonga afu wewe hamna kitu. Hello? Domi, kuwa makini. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo maono ni imani. Unaweza ukashangaa na ulokole umeisha, unashangaa umegeuka kuwa bondia. Lakini kinachokusababisha uwe bondia, vision una. Kuna siku moja nikupe siri, ukiwa na vision bwana ni changamoto sana. Yaani watu wanaweza kukuinukia kwa vyovyote vile, lakini lengo lao sio baya, ni kukupima wewe. Na unajua na Mungu wetu huwa hawezi kuachia kitu chochote kabla hujapimwa. Sasa mnasemaga kwamba dhahabu lazima ipite kwenye moto. Alafu nyie mshagawahi kujiuliza moto wenu ni upi? Hata maneno ya watu ni moto. Haleluya. Haleluya. Kazi yao ni kuchochea ili ile vision yako ionekane, ung'ae. Sasa wewe akija Unatafuta na wewe moto mwingine wa kuzima. Acha ukuchome tu. Ila unajua wapi unaelekea. Ngumu. Ngumu eh? Ikiwa ngumu huna vision. Yaani wewe upo hapa ili mradi tu ni Jumatatu leo tumekuja na kesho Alhamisi na kesho kutwa. Huna vision. Na ndio maana tunachoka katika maombi. Kwa sababu unapoomba ukaona hamna matokeo. Unajua matokeo hayawezi kuja kama huna vision. Halo? Sasa unapoomba sana, unaomba sana, unaona hakuna chochote kinachoendelea. Mwisho wa siku unachoka. Lakini mtu mwenye vision huwa hachoki. Ukiwa na vision, unapoomba unapewa step moja, unafika hapa unaanguka. Kinachokusimamisha sio maombi, ni ile vision ulionayo, unarudi tena unapiga goti, unaendelea mbele. Haleluya. Lakini kama una vision ukianguka hapa ni moja kwa moja wanakusahau, wanakuja kuambia mtumishi umekuaje rafiki yangu? Umezidiwa. Haleluya. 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 Wewe ukiwa, ngoja niwaambie kitu siri nzuri. Hapa tulipo hapa, si wote tunafundishwa neno. Nikupe siri. Hapa tulipo hapa, yani wanaotuinua hawatokei mbali. Ni kwa sababu tuko kusanyiko, anatokea humu humu ndani. Eh? Na kuna wengine wameshachezewa hizo trick, wamejikuta wako down. Hapa hapa. Ni kwa sababu hakugundua niko wapi. Mimi wanafundisha nyumbani kwangu, nawaambia watoto wangu, haya tunayojifundisha msidhani mtayapata nje, tutaanzia hapa hapa nyumbani kwetu. Si tuko wengi? Halo? Si tuko wengi? Tutakutania hapa hapa nyumbani. Nyie mnadhani mtakutana nao kule? Hapa hapa tu. Wanaotuinua kwenye maono yetu wako hapa hapa. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo maono ni kile kitu kinachoonekana ndani ya akili yako. Na saa nyingine niweze kusema maono ni macho ya ndani. Ngoja niongeze hicho kitu. Maono ni macho ya ndani. Maono ni macho ya ndani. Ndio maana Biblia inasema macho yenu yapewe nuru. Halo? Halo? Macho yenu ya ndani yapate ufahamu. Ndiyo maana ya maono. Haleluya. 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 Kuna mtu ananielewa? Kuna mtu ananielewa? Kwa hiyo usipokuwa na vision yoyote, tegemea wewe kuanguka na kupotea. Kinachotusababisha sisi tuendelee kusonga mbele ni yale maono niliyopewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni yale maono niliyopewa. So lazima mshirika, lazima uyatambue maono yako ni yapi. Hata unapokuwa kwenye makusanyiko hivi, lazima ujielewe wewe unatembelea wapi. Kila mmoja hapa kuna sehemu anapotembelea. Na kinachomfanya kutembea katika sehemu yake ni yale maono anayoyaona ndani yake. Yaani mimi siwezi tu kumuona Pastor Jerry anafanya kitu fulani na mimi nikaenda kwa Pastor Jerry. Je, ndicho nilichokiona? Nikizungumzia kuona sio macho haya. Ndio maana Biblia inasema hivi, wana macho lakini hawaoni. Kwa hiyo Biblia inayoongelea sio macho haya, macho ya ndani. Wangapi mnataka pesa? Wangapi mnataka pesa? Mnataka pesa? Kweli? Nyanyua mkono kama unataka pesa. Ipo hapo. Siongei kitu ambacho sio halisi. Iko hapo. Wangapi mnataka pesa? Mnataka pesa? Nyosha mkono kama unataka pesa. Mnataka pesa? Mnataka pesa? Mnataka pesa? Mnataka pesa? Mnataka pesa? Mnataka pesa? Haya. Hii hapa imeenda. Kwani kilicho nikimuuliza eti kilicho kuonyeshwa hapo ni nini? Ni macho haya. Ufahamu wake umemwambia unataka pesa, nyanyuka, nendea.
So mnaweza mkawa na macho lakini hamuoni. Nayozungumzia haya macho ni ya ndani. Macho ya ndani yamemwambia wewe nyanyuka. Huu mwili hauwezi kunyanyuka kama macho ya ndani hajasema. Sasa vision ni kitu kilicho ndani. Hapa wote mlikuwa mnaitaka hela, lakini macho ya ndani, naongelea akili sasa. Ufahamu. Halo? Si mlikuwa mnaiona, nasema jamani mnataka hela? Nimeionyesha hapa. Mnataka hela. Sasa mimi nawapa hela ndio niwafuatie niwaletee. Mnataka hela? Kwa hiyo kilichotaka kukuamsha hapo ni akili yako kwamba bwana, si unataka hela? Nyanyuka, chukua pesa. Nimeona dada ananyanyuka mapema lakini kama anajiuliza hajielewi, yani it means kwamba ndani yake haamini kinachomwambia. Ehe, bado hamjanielewa. So hapa ndio utaanza kujitambua, je, kweli nina vision? Haleluya. Haleluya. Kuna mtu anaelewa? Kuna mtu anaelewa? Hebu tumtukuze Kristo. Pigie Bwana makofi. Kwa hiyo kinachotufanya tung'are, sasa hivi dada yangu ameng'aa. Ya. Ameng'aa. Nyote mmekuja hapa, sisi tutatoa sadaka, ila yeye ametoka na sadaka. Kwani hamkuwa pamoja hapa? Tunategemea tunaona nini? Tutafika huko, tutafika huko. Hii wiki nzima nakwambia hivi ni vitu adimu ndio vinavyotusumbua. Maombi hamna. Hauwezi ukaomba maombi huko hauna vision. Unajua Kristo alikuwa anaenda mlimani kila wakati kwa sababu ya kutimiza ile vision aliyepewa na babake. Ukiomba maombi bila vision, sasa unapiga upepo tu. Kwa sababu huna directions. Sometimes unajibiwa lakini hauelewi kama umejibiwa. Unabaki umekaa. Haleluya. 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 Ngoja tusome maandiko kidogo. Inasema hivi. Hebu soma Methali 29:18. 29:18. Methali 29:18. Yes, achia tu, anataka ako kipengele A. Pasipo maono watu huacha kujizuia. Halo? Halo? Pasipo maono watu huacha kujizuia. Kumbe hatujizuii kwa sababu tunaomba. Kinachotufanya kujizuia ni yale maono tuliyoyabeba. Halo? Eh? Ni yale maono tuliyoyabeba ndio yanayotufanya sisi kujizuia. Eh? Kwa mfano mimi nataka nimwelewe Mungu. Kuna sheria za kumwelewa Mungu, si ndio? Haya ndio maono nilionayo. Nataka nimwelewe huyu Mungu ninayemwabudu ni Mungu yupi? Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua hapo tunaweza tukawa tunaabudu miungu mingi. Halo? Ndio maana hata ukimsoma Danieli akasema naabudiwe Mungu wa nani? Wa Daniel. Kwa sababu Daniel alimuelewa Mungu wake ambaye hakufananishwa na miungu mingine. Sometimes hata kuna watu wanasema ise yule Mungu wa jamaa fulani yule namtamani, kwa sababu unamuona yule Mungu analeta matokeo. Halo? Halo? Kwa hiyo tunaweza tukawa tunaabudu Mungu mmoja, lakini ukashangaa Mungu wako haleti matokeo. Na si kweli kwamba Mungu haleti matokeo, ila anaangalia ndani yako, anaona hakuna vision. Wewe hujizuii, na ukikosa vision hauwezi kujizuia. Ndio maana nimekwambia kama vision yako ni kumjua Mungu, kuna sheria zimewekwa kwa ajili ya kumjua huyu Mungu. Kwa hiyo kuna vitu baadhi utaviacha kwa sababu ya yale maono ya kumjua Mungu. Eh? Bado hamjanielewa hapa. Sisi tunatakiwa tufanye kazi mpaka saa, kama si wafanya biashara hadi saa 12. Lakini nafika mahali unasema kwa sababu nataka kumjua huyu Mungu, wacha tu nifunge. Umeona? Najizuia kwa yale maono niliyoyabeba. Bwana Yesu asifiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe sana. Na kuja kupata ufahamu mwingine mahali hapa. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo anasema pasipo maono watu hushindwa kujizuia. Nyingine inasema hivi, ili ni habari njema. Pasipo maono watu huacha kujizuia. Na pasipo maono, mahali pasipo na ufunuo, yani maono yamefananishwa na ufunuo. Halo? Na ufunuo. Sasa hapa kuna kitu kinakuja connect na Pastor Jele alichokuwa anaongea. Ukishazungumzia ufunuo, hauwezi ukapata ufunuo kama uko hivi hivi. Halo? Anasema mahali pasipo na ufunuo watu huacha kujizuia. Haleluya. Haleluya. So kuna maono ya watu wa Mungu na kuna maono ya watu wa mataifa. Vinatofautiana. Halo? Halo? Unajua unaweza ukaona watu wote hawa ni kama unaona wana maono yanaendelea, lakini maisha yao hayana furaha, hayana amani. Sasa nayozungumzia haya hapa ni maono uliopewa na Mungu mwenyewe. Ngoja tutafungua tu maandiko utayaona. Anasema pasipo maono watu huacha kujizuia. Kumbe Bwana, ili nifike mahali fulani kuna kitu fulani niache. Ngoja nikupe siri. Yusufu aliweza kushinda mtihani kwa mke wa Potifa kwa sababu ndani yake alikuwa amebeba maono. Halo? Eh? Kwa sababu ndani yake alikuwa amebeba maono. Yule jamaa kuchomoka pale na kukimbia kuliacha lile shati ni kwa sababu tu maono ndio alikuwa anamfanya kwamba hapa ukicheza umeisha. Wengi wameisha isha. Haleluya. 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 Wacha niseme, hakuna kitu kibaya kama dhambi ya uzinzi. Huwa inamaliza kila kitu. Wacha niwaambie, inamaliza kila kitu. Halo. Yusufu akamwambia, sikia jamaa lililokuwa linajua maono nimepewa na nani. Likamwambia, yote nimepewa, lakini kwa hili siwezi kufanya ubaya huu kumkosea Mungu wangu. It means ya kumuona yule tajiri yake aliyempa yale mamlaka. Yeye anayemuona pale kwenye ile kazi ni Mungu. Nimepata na ufunuo hapa. Kuna watu wengi wako kwa Wahindi ni kwa sababu hawayajui maono yao. Ni watu wengi wameajiriwa ni kwa sababu hawajui maono yao. Unajua kwa nini nimeongea hivyo? Mimi sinafanya kazi kwenye maduka. Vijana wengi hawatoki kwa sababu wanayaua maono yao kupitia sehemu za kazi zao. Waajiriwa wengi wanaua maono yao kupitia sehemu za kazi zao. Kupe siri tu ndogo. Ukimchukua mtu aliyeajiriwa miaka 5, 6, 7, 8 hadi 10 huko, alafu akapewa pension, akaambiwa njoo sasa uanze kusurvive mwenyewe, na kupa muda wa miaka 2, hana chochote. Kwa sababu gani? Kuna nguvu iliyokwisha muua. Alikuwa anajua kutegemea zile tips, bonus, ganji na nini. Hana maono yoyote. Yeye anajua leo ni ganji, kesho ni ganji. Hana maono yoyote ndani yake. Ndio maana tukiwakuta huku kwenye game, unamcheki kaja na milioni 100, haziendi miaka 2, milioni 100 imebaki 10,000, anatembea mjini. Ila unipe mimi, dunia inajua. Haleluya. Unapoendelea kufanya yale mambo ya ganji, yanaua macho yako ya ndani. Yakiua macho yako ya ndani, maana yake yanaua maono yako. So unakuta mtu anasema eti huyu bwana ni mtu mzuri sana, amekaa hapa miaka nenda rudi. No way. Mtafute. Nikupe siri, tunawalipa wafanyakazi wetu, lakini pesa zao haziwatoshi. Nakwambia hapa, mimi napenda kukaa na wafanyakazi wangu, nawaambia umefikisha shilingi ngapi? Mkweli namwambia umefikisha kiasi fulani, Ilete tuingize hapa. Kadri tunavyozidi kuendelea namzalishia. Alafu ikifika kiasi fulani naambia vipi, unaweza kufanya jambo lako? Na hiyo kumwambia umefikisha shilingi ngapi naonyesha ukaribu ili asiendelee kuniibia. Yaani nampa, yani namkaribia yani. Ili hata akiniibia nikimjua, nikisimama naye hivi, kabla sijaongea naanza kumuonyesha jinsi ninavyomuonyesha penzi kwake. Kwa hiyo ile hukumu inaendelea ndani yake. Sasa hukumu inapoendelea inaua kila kitu. Haleluya. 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 Kwa hiyo anasema mahali pasipo na ufunuo watu huacha kujizuia. Hiyo ni habari njema. Bwana Yesu asifiwe sana. Maono ni nini? Maono ni imani. Maono ni kitu kilichoonekana ndani ya akili, kilichothibitika ndani ya akili. Bwana Yesu asifiwe sana. Au ulichokikamata ndani ya akili. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Mimi huwa ninafurahia wale watoto wanaogombezwa alafu wanaelewa nini maana ya kugombezwa. Kesho kutwa wao inakuwaga nzuri. Kadri unavyozidi kumgombeza kwenye haki ndivyo anavyofunguka ndani yake. Anasema ipo siku. Ipo siku. Hao watoto wanakuwaga wazuri sana. Haleluya. Haleluya. Pale unachoendelea kukifanya wewe unadhani unamkomesha, kumbe unaufanya ufahamu wake wa ndani kuona vizuri. Akipata gap kidogo tu, akienda kwenye mission zake, utamkuta maili 200. Hata wewe mwenyewe uliyekuwa unamtesa utaanza kumshangaa. Kwa sababu unaendelea kufungua akili yake, na ile akili yake inaanza kubeba maono kwamba siku nikitoka hapa atanitambua. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Hebu tusome Yoel au tusome Matendo ya Mitume sura ya 2:17. Weka tu msingi leo, nini maana ya maono? Nini maana ya maono? Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 17. Itakuwa siku za mwisho, asema Mungu. Ndio nilikuwa nawaambia inaingia kwenye ile fundisho ambalo alikuwa anafundisha Pastor Jerry. Mungu akubariki Pastor Jerry. Nilikuwa nakusikiliza kupitia watu wa media. Bwana Yesu asifiwe sana. Itakuwa siku za mwisho, asema Mungu, nitawamwagia watu wote roho yangu. Sikia. Atawamwagia watu wote roho yake. Na wana wenu na binti zenu watatabiri. Ehe. Hauwezi kutabiri kama roho wa Bwana hajaingia ndani yako. Yaani hii naipenda. Yaani mwanangu, yaani sasa hivi keti hapa, kwa sababu roho wa Bwana yuko juu yako, unaweza hata ukatabiri juu ya mume wako. Access ya kutabiri ni baada ya roho wa Mungu kuwa ndani yetu. Kama hatuna roho wa Mungu hatuwezi kutabiri. Anasema itakuwa siku za mwisho, asema Mungu, nitawamwagia watu wangu roho yangu, na wana wenu na binti zenu watatabiri, na vijana wenu wataona maono, na wazee wenu wataota ndoto. It means kwamba kabla ya Roho Mtakatifu walikuwa hawawezi kufanya kitu kama hicho. Kabla ya Roho Mtakatifu vijana walikuwa hawawezi kuyaona maono. So sisi tunaanza kuyaona maono pale tunapomuingiza Roho Mtakatifu ndani yetu. Pasipo Roho Mtakatifu hakuna maono. Haleluya. Haleluya. Vision yetu si ni kumjua Mungu, si ndio? Kinachoweza kutufikisha kumjua Mungu au maono yetu ni kumjua Mungu. Kinachoweza kutufikisha kumjua Mungu, lazima tukubali kuingiza neno la Mungu ndani yetu. Na lile neno la Mungu linapoingia ndani yetu linaendelea kujaa, ndivyo Roho Mtakatifu anavyojaa ndani yetu. Na Roho Mtakatifu akijaa ndani yetu ndivyo anavyoanza kuyathibitisha maono ndani yetu. Haleluya. Haleluya. So kama una Roho Mtakatifu tayari ndani yako maono yamekwisha umbika. Ndio maana ukifika mahali popote ukifanya chochote lazima kitokee, kwa sababu ndani yako umembeba mbeba maono mwenyewe ambaye ni Roho Mtakatifu. Unajua kwa nini Roho Mtakatifu ametumiwa hapa? Maana cha kwanza, kazi ya Roho Mtakatifu ni kufanya upya akili yako. Na nimekwisha kuambia Macho ya ndani ni ule ufahamu. So usiporuhusu Roho Mtakatifu aingie ndani yako, hauwezi ukayapata maono, kwa sababu Roho Mtakatifu kazi yake ni kuifanya upya akili yenu. Ukisoma kwenye Warumi ile 12 sura ya 2, anasema uvueni utu wa zamani, mvikwe utu upya. Tunawezaje kuvikwa utu upya kama hatutajaza Roho Mtakatifu? Haleluya. Hivi unajua ukiwa na lile vazi la matendo ya mwili, lile ni vazi la zamani. Na ili hilo vazi liondoke, lazima umruhusu Roho Mtakatifu. Akiingia Roho Mtakatifu anakupa vazi lake ambalo lile matunda ngapi? 9. Haleluya. Haleluya. Itakuwa siku za mwisho, asema Mungu, nitawamwagia watu wangu roho yangu, na wana wenu na binti zenu watatabiri, na vijana wenu wataona maono. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa kuna mtego mdogo. Vijana tupo. Ukilielewa hili, utamuelewa mwenzi wako. Sisi tuliopita huko zamani tulitumia neema. Neema ya Mungu ikatukutanisha. Ila ukilijua hili, utajua mwenzi wako. Kwanza utajichunguza wewe ni nani na umebeba nini. Ambaye atakaye kuja kuwa pamoja na wewe lazima awe katika muunganiko na kile ulichokibeba. Ndio maana Mungu anasema nitakufanyia wa kufanana naye. So hawezi kaja mtu hana maono yako, lazima akushike shati. Wewe unataka kuwa mchungaji mwenzako ndio hata hajui. Sasa hapo ndio utaanza kujiuliza, huyu aliunganisha Mungu kufanana naye. Nikupe siri, kinachofanana sio sura. Kinachofanana ni ule ufahamu. Ngoja nikupe siri, watu wengi hapa wamechelewa. Kuna mtu unatokea games, unamuona Roho Mtakatifu amekuonyesha. Ulipokuonyesha unakwambia bwana kuna ABC tunaweza tukafanya hapa tukapata hapa. Wewe umeiona, unaenda unamshiisha mke wako. Sasa kama yuko kwenye hayo maono anakuambia wewe walitapeliwa wengi. Amna amna amna. Unaishiwa nguvu, unabaki hapa. Hapo ndio utaanza kuelewa kwamba hapa sasa mambo yamekwenda hapa. Hapa ndio unaanza kufanya kazi sasa. Haleluya. Haleluya. Vijana mmenielewa? Vijana mmenielewa? Lazima ujitambue kwanza wewe ni nani na unaenda kukutanishwa na nani. Maana ukienda tofauti na yale maono yako lazima yapate kazi sana. Na kuibia siri ili uwe tu mepesi kwenda, yani ukifika tu ni hivi. Ndio maana tumekuja jioni ya leo kupata ufahamu. Haleluya. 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 Kinachofanana sio sura, ni yale maono uliyoyabeba. Na nikisema maono maana yake na kuonyesha ufahamu ndani yako. Ufahamu ndani yako unakuwa mwingine na mwenzi wako unakuwa mwingine, na ngumi lazima zitokee. Ndio maana apostol anasema mimi najivunia sana. Unajua kwa nini anajivunia? Wameambatana. Ukigonga injili na mama anagonga injili. Ukitembelea hapa na mama anatembelea hapa. Wewe unadhani kuna makwazo pale? Mnaenda tu. Sasa mimi nagonga injili, mama haielewi injili. Nakuja nimechelewa saa 7. Anasema sasa wewe naona umezidi wewe. Haukuwa kwenye injili wewe. Maono tofauti. Wala simlaumu. Nimejichanganya. Sasa inanila kwangu. Wababa tupo. Haleluya. Hebu mpigie Bwana makofi na vigelegele. Nimekwambia maono ni imani. Unapokuwa na maono ndio anayekusababisha upokee uponyaji. Hivi mtu amebeba Roho Mtakatifu ndani yake, uponyaji unakosekanaje? Nimekwambia kama maono yanaanzishwa na Roho Mtakatifu na Roho Mtakatifu yuko ndani yako, unakosaje uponyaji? Baba akasema the level of glory. Hauoni matokeo kwa sababu ndani yako haujaiona ile picha ya maono yako. Ndio maana unakwenda hivi, unakwenda hivi, unakwenda hivi, unakwenda hivi, haueleweki. Lakini kitu kikifunuliwa ndani yako, Nichukulie kama nini? Mtoto. Wazazi, mtoto mnapozaa, si ndio? Hata watu waseme mbaya kiasi gani, unasema wewe huwezi kusema hivyo, unaona tu ni mzuri. Unaona tu ni mzuri. Ndio maono. Maono ni kama mtoto. Yaani watu wakuone unaanguka, lakini ndani yako anasema utaendelea. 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 Kinachokusukuma sio macho unaona fulani amefanya nini. Kinachokusukuma kinatokea ndani yako kwenye ufahamu wako. Nilifurahia lile somo la Pastor Jerry kwamba lazima tutamani kujaa Roho wa Mungu, tuanze kunena kwa lugha mpya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbe tunapokuwa tunanena lugha mpya ndio tunapokuza maono yetu ndani yetu. So kiwango cha ujao wa Roho Mtakatifu ulionao ndicho kiwango cha maono yako yatakavyoweza kuwa. So mimi na wewe na yule hatutaweza kulingana kwa sababu ya uwezo wa Roho Mtakatifu alivyojaa ndani yangu. Lazima tutofautiane. Hakuna mchawi. Ni uwezo ndani uliojaza wewe mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema aliye na kiu na aje anywe. Inategemea una kiu kiasi gani, una uwezo wa kunywa kiasi gani. Kadi unavyozidi kunywa Roho Mtakatifu ndani yako, kadi unavyozidi kumjaza Roho Mtakatifu ndani yako, ndivyo maono yako yanavyokuwa makubwa mpaka watu wanashangaa. Mnaweza mkawa mnafanya shughuli hiyo, ila inategemeana na uwezo wa maono ulionayo ndani yako, yana ukubwa kiasi gani. Na huo ukubwa utokani na nini? Ukubwa unatokana na kumjaza Roho Mtakatifu ndani yako. Halo? Halo? Ukisoma kwenye vile vitabu vya Daniel, Meshach na Abednego, mara nyingi unamwona anatajwa nani? Daniel. Kwa nini? It means Meshach na hao wenzake walikuwa kweli wanamwabudu Mungu, lakini Daniel alikuwa over. Tunaweza tukawa tuna jamani, Mama Omondi, Mama Bagenda, twendeni kwenye maombi, lakini Mama Omondi yuko over. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo kina Meshach walipokuwa naye, mambo yanaenda, wanaomba pamoja, lakini likirudi linarudi Daniel mwenyewe. Anasema mfalme, hiyo ni A B C D E. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo tutakuwa na tofauti kulingana na kadi tunavyotamani ndani yetu kujaa Roho Mtakatifu. Na huyo Roho Mtakatifu tunavyomjaza ndani yetu ndivyo anavyoyafunua maono yetu kwa ukubwa zaidi. Ndio maana unafika sehemu sasa, huyu jamaa, I say, huyu Mungu wake anamjibu sana. Huyu jamaa anamuelewa Mungu wake sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna kitu mtu anazunguka masaa 8, kuna kitu mtu tu anaona anatembea. Haleluya. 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 Pasipo maono watu wangu hushindwa kujizuia. Lazima uwe na maono. Na maono yetu yanaletwa na nguvu ya Roho Mtakatifu iliyoko ndani yako. Kazi ya Roho Mtakatifu ni kufunua ufahamu wako. Unajua vazi la mwili linaanzia tu ndani, na vazi la Roho bado linaanzia ndani. Ndio maana anasema unapomuingiza Roho Mtakatifu, si ndio? Kama kulikuwa kuna vazi la mwili ndani, analivua lile vazi, alitaonekana tena kwenye mwili, bali anakuvika vazi lake ambalo litakuja kuthibitika kwenye mwili. Halo, umenielewa hapo? Yaani haya mavazi hayaonekani nje yote, lakini yote yanaanzia ndani. Yaani unapomuingiza Roho Mtakatifu, kama nje ulikuwa unaonekana na vazi la mwili, Roho Mtakatifu kazi yake ni kukuvua kutokea ndani. Akati anakuvua kutokea ndani, nje alionekani vazi la mwili, na tena ndani anakuvua na kuvika vazi la Roho. Kwa hiyo unaanza kujithibitisha kwa vazi la Roho. Haleluya. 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 Mtu mwenye maono hana maneno. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Ndio maana nimekutolea mfano wa kwanza kabisa hapa. Ukienda kwa tajiri ukawa unaongea sana, akakuona hakuelewi, anaona kama unaharibu akili yake, anakuambia sawa sawa, nimekuelewa, tutapigana baadaye. Wewe ukitoka pale, maana una maneno mengi, unasema huyu jamaa anajidai, yani namsalimia tu akaniambia basi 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 tutaonana baadaye. Amekuwa yani, unajua mtu mwenye maono hata akikusikia tu katika kuongea na kujua huyu anasikia kutokea ndani, huyu nimpe go ahead mapema huyu. Sio analinga, anaufahamu. Na hata hapa tunapigwana mawe humu humu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapigwa mawe humu humu ndani. Haleluya. Lakini mawe ya ndani ni mazuri kwa maana anakufanya kufika kwenye maono yako. Yaani mtu mwenye maono huwa ajibu. Huwa akisikia gumzo anatengeneza game kupitia kwenye hilo gumzo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi waga napenda vitu fulani vinavyoitwa vita. Yaani mimi kwenye vita ndio nafurahia. Yaani hata pale kazini nikiona watu wamechachamaa sana najua hapa ndio time za kutukuzwa. Nyamjui. Wewe unadhani Yusufu ni kwa nini alikuwa anakubali kwenda shimoni mara wanamuuza mara nini? Alikuwa anaona game linakaribia hivi. Ila wewe ukifanywa hivyo unalalamika. Bwana Yesu asifiwe. Lazima ndani yako ujenge maono. Na yale maono ndio yatakao kufanya wewe uweze kusimama. Pasipo maono hauwezi kusimama. Kila siku utakuwa unaanguka. Hebu tuangalie mfano mdogo huu. Hebu soma Marko 5. Nilikuwa nakwambia kwamba ukiwa na maono lazima upate uponyaji. Haleluya. Ukiwa na maono lazima chochote unachokikamata lazima kitokezee. Maana nimekuambia kinachomng'arisha mtu sio fedha, kinachomng'arisha mtu ni maono. Fedha wote hapa tunazo, ila maono ndio tunatofautiana. Haleluya. Haleluya. Fedha wote nikiwaambia leteni fedha hapa, wote mnaleta fedha, ila maono ndio tunaotofautiana. Ngoja niwaonyeshe hapa mfano wa huyu mtu aliyepata uponyaji, sura ya 5 mstari wa 25 34. Marko sura ya 5 mstari wa 25 34. Na yule mwanamke. Bado tunacheza tu kwamba maono ni lazima uyaone ndani ya akili yako. Lazima uyaone ndani ya akili yako. Anasema na mwanamke mmoja mwenye kutoka damu muda wa miaka 12, ndio, na kuteswa na mengi kwa mikono ya matabibu wengi, amegharamiwa vitu vyote alivyo navyo, kusimfae hata kidogo, bali hali yake ilizidi kuwa mbaya. Tuendelee. Aliposikia habari za Yesu, alipita katika mkutano kwa nyuma. Aliposikia, tuanze kukitu kitu hapa. Aliposikia habari za Yesu, maana yake alisikia nini? Neno la Kristo linahubiriwa, si ndio? Si ndio? Anasema aliposikia habari za Yesu, nini? Ni lile neno lililokuwa linahubiriwa juu ya nani? Ya Yesu. Ehe. Anasema alipita katika mkutano kwa nyuma, akaligusa vazi lake. Ehe. Maana alisema nikiagusa mavazi yake tu nitapona. So hapo aliposikia neno la Kristo, lilichokifanya ndani yake ni kugeuza mtazamo wake, ni kugeuza akili yake, na ndani yake akasema nikigusa mavazi ya Yesu, mavazi yake tu nitapona. Umeona? Aliposikia lile neno, lile neno lilifanya kugeuza ufahamu wake. Halo? Ambalo lilo neno ndiye Roho Mtakatifu. Alafu akasema ndani ya akili yake kwamba nikigusa mavazi yake tu nitapona. So vision ndani yake ikaanza kuumbika ya uzima. Aliposikia lile neno la Kristo, vision ndani yake ikaanza kuumbika ya uzima. Lile neno likamwambia nikigusa tu vazi nitapona. So ni wangapi mmesikia neno la Mungu hapa, lakini mpaka sasa hivi akili yako haijafunguka kuona jambo lolote ya kwamba nikienda hapa mimi nimetoboa? Tumeshindwa na mwanamke huyu. Huyu mwanamke aliposikia tu habari za Yesu, I don't know hapa hata wataji ni mara ngapi. Pastor Jerry, yeye mlienda theology, anaweza ukajua walisema mara ngapi hapa? Huyu mama alisikia mara ngapi? Mimi nahisi kama mara moja tu. Mimi nahisi kama mara moja. Anasema aliposikia habari za Yesu kama tunavyozisikia saa hizi, anasema Akasema nikayagusa mavazi yake tu nitapona. It means lile neno lilipoingia ndani yake lilianza kuugeuza ufahamu wake. Akuanza kuangalia tena matabibu, akuanza kuona tena waganga, bali lile neno ndiye ilikuwa ni roho wa uzima ndani yake. Alo, ndio maana akajiappreciate yeye mwenyewe kwamba mimi nikigusa tu. Sio Yesu aliappreciate juu ya hilo, maana ndani yake yalikuwa yamekwisha umbika maono. Akasema mimi nitatembelea hapa, kwamba nikifika kwenye lile vazi la Yesu nitapona. Tuendelee. Mara chemchemi ya damu yake ikakauka, naye akafahamu mwilini mwake kwamba amepona. Msiba ule, endelea. Msiba ule mara Yesu hali akifahamu nafsini mwake. Sikia, unaona connections zinavyokuja? Tukizungumzia nafsi tunaisema na akili. Umeelewa? Ule mguso ulikuwa ni kwenye akili ya Yesu na akili ya mama, sio wale wanafunzi waliokuwa wamemzunguka. Umeelewa? Anasema akasikia nafsini yake kwamba nguvu zimemtoka. Halo? Halo? Kwa hiyo kilichowasiliana sio mwili. Kilichowasiliana kati ya mama na Yesu ni katika ulimwengu wa roho ambao ni ndani yake. Kwa hiyo uponyaji aliyeutengeneza hapa sio Yesu, maana hata Yesu alishtuka kwamba kuna mtu kanigusa. Halo? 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 Kuna mtu kanigusa. So hata unapoingia kwenye business kama hapo, wakati bado watu wanaangalia hivi, wakishtuka hivi wanasema kuna jamaa kaingia hapa. Halo? Kuna jamaa kaingia hapa. Lazima wataharuki kwa mtu mwenye vision. Kwa hiyo yale maono yalivyoumbika ndani yake, yule mama alisema nitajipenyeza. No matter watu walikuwa wanamzuia kiasi gani, lakini akasema no, nimeiona ndani yangu hii kwamba nikigusa tu nitapona. Haleluya. Kwa hiyo maono lazima uanze kuyaona kwenye akili yako. Akili yako inasema nini? Sio mchungaji anasema nini. Akili yako inasema nini? Kwani hapa wangapi wanaambiwa pokea, pokea afu waone inatokea? Utapokea tu pale mpaka baada ya kuwa umetambua kwamba ndani yako kwamba mimi sasa niko tayari kupokea. Kasema mimi nikiwa mchungaji siombei kabisa. Kija nasema nikuombee biashara yako, nakuuliza kwanza unaufahamu kiasi gani? Na unauelewa kiasi gani? Sije nikaweka mikono yangu ukaenda ukaferi ukasema yule mchungaji hana upako, kumbe upako hauna wewe. Lazima uwe smart. Kwani kuna wachungaji wangapi wanatukana wanaambiwa hawana upako? Haleluya. Kufika Jumapili tutakuwa tumeelezana vizuri hapa. Haleluya. Haleluya. Mara Yesu ali akifahamu nafsini mwake kwamba nguvu zimemtoka, akageuka kati ya mkutano akasema, ni nani aliyenigusa mavazi yangu? Hapo ndio sasa utaanza kuelewa. Huyu jamaa alimgusa Roho Mtakatifu mwenyewe huyu mama. Touch. Hilo ndio ulikuwa vazi la Yesu. Yesu alikuwa ana vazi la mwili, vazi la Roho Mtakatifu mwenyewe. Ndio maana Biblia inasema uvueni utu wa kale mvikwe utu upya. Hatuvikwi utu upya na maneno, tunavikwa utu upya na Roho Mtakatifu anapoendelea kujaa ndani yetu. Haleluya. Haleluya. Sasa huyu mtu ukishaanza kujielewa hivi, ukiwa unatembea ni kama Magufuli anasema Watanzania tembea kifua mbele. Yaani hata mtu akikutukana huko kwenye vision yako, anakutukana afu anacheka, jamaa hii inatukana mbona hata alijibu. Sasa utakujibu nini wakati wewe utajui mimi nakwenda? Nitakujibu nini wakati hujui unakwenda? Shida wewe unadhani watu wanakujua unakwenda. Wenyewe wanakuona kwa macho ya mwili, ila rohoni mwako hawakuoni. Ila kwenye ufahamu wako ndani hawakuoni. Haijalishi wananicheka mara ngapi. Ndani yangu kuna nicheka kama unavyonicheka? No. Ndani yangu naona kitu tofauti na kile unachokicheka wewe. Mimi nikiona umechekwa afu umekasirika najua huyu jamaa hamna kitu humo ndani. Haleluya. Na nimewambia watakaoanza kutucheka wanatokea hapa hapa. Nyie mnadhani ni huko nje, ni hapa hapa. Alafu na wameruhusiwa na Mungu mwenyewe. Umeona umekaa sana. Kama dada yangu anakuwa anakuambia hauolewi mpaka lini? Unakaa hapa mpaka lini? Wewe unadhani wanakuambia nini? Angalia positive.
Inatakiwa kitu hivi kitokee. Unajikunja, unamwambia Mungu, maono yangu mwaka fulani lazima yatokee. Wakija kucheki wenyewe wale waliokuwa wanakuambia hivyo, wanakushangilia. Wanasema hongera, hongera, hongera. Haleluya. Haleluya. Lakini mpaka utambue umebeba nini ndani yako. Kweli umri umeenda na hujaolewa, alafu mtu anakuja kucheka. Kumbe kuna kajamaa kamekaa pembeni pale kanacheki utakavyojibu. Pumbavu na nini na nini. Sema, ni mke huyu. Mmefeli sana. Nawaambia mmefeli mno kwa sababu ndani yenu hakuna vision. Sasa kama amesema pumbavu, mimi nitamweka wapi huyu? Achana huyu aendelee kukaa. Ila ukimkuta Pastor Jerry niombee niolewe. Ana vision ila anakuambia tu. Mimi nitakuwa nawauliza. Lazima tukae na kiti moto, unataka kuolewa vipi? Uko sawa kule kuendo kila kitu. Haleluya. Sio wakiniweka kwenye ratiba za huko kwenye hao wanandoa huko, nitakuwa nawaambia huyu bado. Mimi na maswali sana. Si umeona hata hapa nilivyochekesha tu kichwa cha watu hapa. Watu wote wametaka pesa lakini wameshindwa kuichukua. Haleluya. Haleluya. Hebu mpigieni Bwana makofi. Tunataka tumuombe Mungu sasa. Mi kazi yangu ni kubomoa ngome. Nilikuwa nashusha vitu vilivyokaa hapa. Mi kazi yangu ni kubomoa tu hizo ngome. Pepo ni simple. Ngome ndio kazi. Haleluya. Haleluya. Wangapi wameanza kuhisihisi sasa hivi na maono ama bado sijajielewa vizuri? Ila utajielewa. Kuja kufika Jumapili utajielewa tu. Haleluya. Haleluya. Hebu simama kwa miguu yako.